Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz.
Mara baada ya kutua hapa Dar es Salaam moja kwa moja, leo nipo hapa na nimefuatilia mechi ya kukata na shoka kati ya Yanga dhidi ya Fountain Gate, mechi ambayo imemalizika kwa Yanga kuibuka na ushindi wa goli 4-0, mechi ambayo mapema tu kipindi cha kwanza imetamatika kwa maana mlinda lango wa timu ya Fountain Gate John Noble, nyota huyo ambaye alipata maarufu akicheza Tabora United, hatimaye anapoteza kwa kufanya makosa ya kitoto sana na kupelekea timu yake kupoteza mchezo huu mara baada tu ya kubali kipondo cha goli 4-0, kwa maana yeye akifungwa goli 2 na akitolewa akifanywa sub kipindi cha kwanza, akiingia pia Parapanda ambaye naye kipindi cha pili Parapanda imemlia, kwa maana Parapanda imelia kwamba Parapanda italia, Parapanda amepigwa na chuma mbili. Kwa hiyo Young Africans wameibuka na ushindi na kujikita zaidi pale juu kileleni, kwa maana akiwa anaongoza ligi kwa sasa akiwa amecheza michezo minne zaidi dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club ambao wao wana majukumu ya kitaifa huko, wakiwa wanashughulika na masuala ya kimataifa, kwa sababu nilikuwepo nikihakikisha Simba anacheza mechi yao hiyo jana dhidi ya Stellenbosch. Kwa hiyo mechi ilikuwaje? Mechi ya bana nilivyoitazama nasikitika sana, na tusikitike kidogo. Yaani nasikitika kwa sababu naona Young Africans ambao wanakutana na upinzani mwepesi sana. Naona Young Africans ambao hawapati changamoto kabisa kwa sasa. Yaani kila timu ambayo wanakutana nayo Yanga wanakutana na wepesi kwelikweli. Hawa Fountain Gate ambao leo wamecheza na Young Africans ni Fountain ya tofauti kabisa ile iliyocheza dhidi ya Simba, na nashindwa kuelewa Fountain Gate wanapokutana na Young Africans huwa wanakuwaje? Yaani wanacheza wanalendemka kwelikweli, yani wanacheza kawaida sana, yani wanacheza mpira kama vile hawataki. Yaani wanacheza ili mradi tu kutimiza dakika 90 zile, kwa maana kama vile tu ni sheria wanapaswa kuingia uwanjani, lakini huoni Fountain Gate ambao wanapambana kuhakikisha wanatoa upinzani kwa Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi nafikiri Fountain Gate ni moja ya timu ambayo ni dhaifu zaidi kwa sasa kwa upande wa Young Africans, wanapokutana wanakuwa na madhaifu makubwa mno. Nikwambie tu Fountain Gate leo mara baada ya kuruhusu goli hizo mbili kwa goalkeeper wao huyo John Noble. Huyo John Noble ambaye alifanya makosa. Ameruhusu vipi magoli? Namna ambavyo ameruhusu magoli, ilipigwa mpira akatema, unamkuta Stephane Aziz Ki anafunga, kwa maana inapigwa ule mpira unambabatiza. Alikuwa na uwezo kabisa wa kuudaka ule mpira, ulikuwa mwepesi sana, lakini anautema ule mpira unamkuta nyota Stephane Aziz Ki anafunga. Lakini baadaye unamwona Clement Mzize pia anafunga bao hivyo hivyo, pia anatema, watu wanamaliza kazi. Utaona ni namna ambavyo goalkeeper amekuwa mzembe mno, goalkeeper wa kigeni, goalkeeper wa kimataifa, anacheza mpira wa kawaida mno, anaruhusu magoli ya hovyo sana. Sijawahi kuona hata magolikipa wazawa wakifanya utoto kama ambavyo amefanya leo John Noble, na hii inadhihirisha kwamba kuna namna ambavyo magolikipa hawa wanapaswa pia kuchunguzwa, kwamba huenda wanabeti. Haiwezekani. Goalkeeper mkubwa, goalkeeper wa kimataifa huyu ambaye watu tayari wameshaanza kumzungumza kwa makubwa, kwa sababu alivyokuja kwenye ligi yetu alipata heshima zote, lakini budget leo hii anadaka, anapangua mpira pale pale kwa adui, ana uwezo wa kudaka, kuuficha, lakini pia ana uwezo wa kupunch uende mbali, lakini bado ameruhusu magoli ya kizembe mno, na Young Africans wanajiokotea dodo na moja kwa moja wanapata matokeo. Kipindi cha kwanza Yanga wanatoa Fountain Gate kwenye mchezo kwa sababu ya uzembe wa goalkeeper John Noble. Sasa unajiuliza maswali, ni timu nzima kwa ujumla ama ni goalkeeper ama ni nini ambacho kinafanyika kwa sasa kwenye ligi yetu? Kwa sababu hii ni ligi bora namba 6 kwa ubora barani Afrika, lakini unaona Young Africans anakutana na wepesi katika round hii ya lala salama. Young Africans hajakutana na ugumu wowote, kila mechi akicheza anashinda goli nyingi, anacheza anakuwa flexible, yani anakuwa comfortable, hapati changamoto yoyote. Ni ishara gani? Si ishara nzuri sana. Sisemi kwamba Young Africans labda wanabebwa na waamuzi, hapana. Sisemi labda Yanga kuna kitu wanafanya, hapana, lakini nawaza hizi timu ambazo zinacheza na Yanga wanashindwaje kupambana, wanashindwaje kuonyesha uwezo wao hata kidogo tu. Fountain Gate ndio timu ambayo imeruhusu magoli mengi dhidi ya Yanga, ndio timu pekee iliyofungwa magoli mengi zaidi msimu huu. Wameruhusu goli takriban 9. Raundi ya kwanza walifungwa goli 5. Kocha wao alikuwa Mohamed Muya. Leo hii kocha Amri Said Stam amefungwa goli 4. Hii ni ishara kwamba timu yao yani hasira paka nashindwa kuongea, yani paka napiga miayo yani. Ni kitu ambacho kinaumiza sana kuona timu haifanyi mambo ya msingi, timu inaruhusu magoli kizembe, timu haijui inataka nini. Fountain Gate hao.
Na tujiulize, hawa Fountain Gate walicheza na Simba Sports Club katika uwanja wa Kwaraa pale Babati. Fountain Gate walikaza kweli kweli na Simba akaja wakajifunga, ngoma ikaenda sare ya 1-1. Ladack Chasambi alijifunga, lakini angalia namna ambavyo John Noble alivyokuwa anapoteza muda, alivyokuwa anapoteza muda mpaka akaonyeshwa kadi nyekundu, namna ambavyo alikuwa hataki Simba wafunge, namna ambavyo alikaza, alikuwa akiokoa michomo, akiokoa mashuti mengi. Lakini leo dhidi ya Young Africans, jamaa anatupa tu mipira, haya hiyo hapo fungeni, anatupa tu mipira hiyo hapo fungeni. Utajiuliza, Simba anakutana na ugumu mkubwa mno kwenye ligi, anapambana kweli kweli kuifanya ligi iwe bora, anapambana kweli kweli kufanya ligi ionekane na thamani, lakini kuna timu za kuja kuleta udhaifu wa hali ya juu dhidi ya Yanga na kufanya Yanga wapate njia rahisi sana kukimbilia ubingwa, yaani kuusogelea ubingwa, Yanga wapate unafuu zaidi. Sasa kuna haja ya ligi yetu hii kuchunguzwa, kuna haja ya kufuatiliwa kwa ukaribu ni nini ambacho kinaendelea, hasa kwa upande wa baadhi ya timu zinazokutana na Young Africans, sababu ukiangalia kuna timu nyingi zimefungwa 4, Dodoma Jiji fungwa 4, Tanzania Prisons walifungwa na wao walifungwa 4, Mashujaa nao walifungwa 3, wakaja wakafungwa 5 kule kwao. Utaona tu ni timu ambazo zinaruhusu magoli, yani zinafungwa, yani zinaruhusu magoli kiwepesi sana, kitu ambacho sio sawa. Ligi tunahitaji ligi ya ushindani, ligi ya intensity, kama ambavyo alisema kocha Sead Ramovic kwamba ligi yetu baadhi ya timu hazina ushindani, hazina intensity. Leo mimi naungana naye kwa sababu unaona timu inacheza hovyo namna hii, hovyo kweli kweli. Goalkeeper anatupa tu mipira, yani goalkeeper anatupa tu mipira, haya chukueni mipira, chukueni mfunge, chukueni mfunge, alafu anatoka just anatabasamu, wala hana shaka yoyote, wala hana tabu yoyote. To me it's real pain, inaumiza kuona namna ambavyo ligi yetu inaenda kwa sasa, na ubingwa ligi kuu of course Yanga wanaotaka, lakini kwa mtindo huu ambao wanaenda nao wanapata wepesi. Sioni kama ni ushindani sahihi. Ndio maana pia hata kwenye michuano ya kimataifa Yanga wanashindwa kwenda mbali msimu huu, wanaishia hatua makundi kwa sababu wanakutana na mechi ambazo ni nyepesi sana kwao, wala wasizichekelee. Ndashangaa kuona Yanga wanachekelea ushindi wa namna hii. Wanapaswa kusikitika na kuhuzunika kwa sababu hawapati ushindani, hawapati ushindani unaotakiwa, sababu unakutana na timu nyepesi unajipigia tu, unakutana na goalkeeper anatema tu, unajipigia tu. Ndio mwisho wa siku utaona Simba anapepea kwa sababu anakutana na ugumu, wanamfanyia Simba ugumu, alafu mwisho wa siku kwenye mechi za kimataifa anafanikiwa. Kwa hiyo to me, sio ni Yanga wanapaswa kufurahi, wanapaswa kuset standard. Ligi inapaswa kuwa standard, ligi inapaswa kuwa na ubora, ligi inapaswa kuwa na quality na intensity ile ile, sio tu mchekea mchekea, mtu anafungwa goli 4, watu wanacheka wanafurahi. To me sioni kama leo Yanga wamepata ushindani zaidi wa kwenda kucheza mazoezi. Yani ilikuwa ni kama sparring tu, mabondia wanafanya sparring ili waingie ulingoni, lakini sijaona kama ni ligi ambayo ina ushindani, sijaona kama ni mechi ambayo ilikuwa na ushindani. Ndio hivyo, lakini Clement Mzize anafikisha goli lake la 13, anafunga jumla ya goli 13 na ndo kinara kwa sasa, ameshampita Jean Charles Ahoua ambaye alikuwa na goli 12. Kwa hiyo tayari mwamba kabisa Clement Nyo, Clement Mzize huyo hapo bana, chuma hicho kinafikisha goli zake 13 na sasa anaendelea kukaa pale kileleni na anaanza kuwaonyesha watu kwamba msimu huu yuko kwenye top performance na ana uwezo wa kuchukua kiatu. Leo amecheza dakika zote na kocha hajamtoa. Kwa hiyo ameonyesha uwezo wake, amefunga magoli aliyofunga yote mazuri. Lakini Clatous bana naye pia leo kafunga, anafikisha jumla ya goli 4 kwa sasa. Chama amefunga goli zuri sana la foul, na nilikuwa naongea na mtu nikamwambia kwamba huyu Chama Clatous akienda Simba anacheza kwa hiki ambacho anakifanya, ana utulivu sana eneo la mwisho na amekuwa akionyesha hilo. Kwa hiyo kama ni kitu Simba anapaswa kutafuta mchezaji kama sio Faisal Salum, wanapaswa kutafuta kari baina ya Chama, mchezaji ambaye analainisha, mchezaji ambaye anafunga nje ya 18, mchezaji ambaye anafanya timu ya pinzani na kuwa ina haha, hasa pale ambapo anakuwa anapiga pasi zake nyingi, pasi ambazo ni laini, pasi ambazo zinafika. Kwa kwangu mimi Chama bado ataendelea kuwa mmoja wa wachezaji bora zaidi kwenye ligi na anapaswa kuigwa. Kuna vitu vingi ambavyo unapaswa kujifunza. Simba mpaka muda huu wana kiungo Jean Charles Ahoua, lakini bado Jean Charles Ahoua ana vitu vingi vya kujifunza kwa Chama. Sawa, ni msimu wake wa kwanza, lakini yuko direct, lakini sio mnyumbulikaji, kwa maana hana ile kitu ndio flexibility. So to me bado Chama ana vitu vingi vya kuwafundisha viungo wetu washambuliaji kwenye ligi, kwa sababu bado wanafanya makosa mengi sana. Nahitaji kuona namna ambavyo watakuja kuadopt hiki ambacho Chama anakifanya. Chama one of the best top top kweli kweli katika sayari ya kandanda. Chama ameonyesha utofauti na viungo wote washambuliaji, anapopata nafasi anaonyesha, na leo Stephane Aziz Ki amefunga, lakini pia Chama amefunga. Chama amefunga, Stephane Aziz Ki amefunga. Unataka nini tena wakati Mzize akipiga chuma mbili leo? Kwa hiyo na uhakika kwamba Yanga ndio timu iliyosheheni kweli kweli viungo washambuliaji mpaka muda huu. Yanga ndio timu pekee ambayo imesheheni viungo ambayo unaweza kusema leo Pacome hayupo, lakini Chama yuko ndani, Aziz Ki yuko ndani, Max yuko ndani na kazi inafanyika. Leo Aucho hayupo, lakini tazama Duke Abuya anachokifanya. Yanga wana kikosi kipana zaidi kuliko Simba na wanahitaji kuboresha tu msimu ujao ili waende kufanya vizuri kimataifa, lakini tu wahakikishe standard inasetiwa, wanafanya vizuri sana kwenye ligi, wanakutana na ushindani, sio tu mechi line line, ila kwa upande wa squad Young Africans wana kikosi kipana ambacho kinaweza kuwapa matokeo day in day out. Baadaye ni hayo tu kwa upande wa mechi ya Yanga leo, anakaa kileleni. Aziz Ki anafunga goli, Chama anafunga, lakini Mzize anafunga magoli mawili, ni top scorer kwa sasa. Ila Fountain Gate wanapaswa kujitazama upya, wamtazame goalkeeper wao, awaambie alichokuwa anakifanya leo ni nini. Subscribe hapo, gusa alama kengele. Nikirudi na kuja na taarifa nyingine nyingi kweli kweli. Habari za Faisal ninazo, ndio maana leo nimevaa jezi ya Azam FC. Habari za Faisal Salum, nimetoka Unguja bana, habari ninazo. Nikikaa vizuri nitawapatia full mkanda wa kutosha kuhusiana na Faila Sufi Faisal Salum, Marashi ya Kandanda. Usiondoke, subscribe, gusa alama kengele ili tuweze kuwa pamoja. Asante sana pia, mapokezi ya Zanzibar yalikuwa makubwa. Watu wa Zanzibar asanteni sana. Nimepita kila maeneo, mara watu wanaambia friji bovu, watu wanalipenda sana friji na watu wamelifurahia friji, watu wanaliona, kila mmoja anasema friji bovu, friji bovu. Asante sana, nimeona ukubwa wa friji bovu na nimeona namna ambavyo watu wanaendelea kuthamini na kufurahia pia. Endelea kusubscribe, like, share, comment upate kuenjoy.